Nikisikia wimbo wa mtu najua aliyeuandika ni nani.
Serious?
Kweli kabisa, mimi nikisikia wimbo tu wa mtu najua aliyeuandika. Na mfano kama ile nyimbo ya hii hapo tulikuwa tunaisikiliza hapa ya Dully Sykes na Alikiba Yozari. Hivi unaweza ukaamini ameandika Abiudi?
Ah, so kweli.
Serious, kaandika Abiudi.
Wewe una uhakika gani kama kaandika?
Abiudi nimesikia nyimbo vizuri ameandika Abiudi. Wewe so ucheke, sikia. No, no, no. Usicheke. I'm serious. I'm serious. Play nyimbo.
Nyimbo kaandika Alikiba bwana.
Ah ah, kaandika Abiudi. Nisikize mimi kama uamini. Play nyimbo. Mimi nitakuonyesha kwa sehemu nikipaimba tu. Wewe mwenyewe utajua sasa direct aliyeimba hapa ni Abiudi. Aliyeandika nyimbo ni Abiudi. Kweli? Wewe sikia, play nyimbo. Ukisha play nyimbo sawa? Mimi kuna sehemu ikifika nitakuonyesha, wewe utaniamini kabisa hii nyimbo ameiandika Abiudi.
Sawa.
Play nikuonyeshe.
Ngoja nisikie utaalamu wako.
Usikize. Ukisikia nyimbo unajua aliyeandika ni nani? Tulia hapo. Eti
na nyumba kali na moyo wangu najali, Kwa na mimi ni kama zali.
utasikia tu, tulia. Eti she sound like pa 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 pa.
Ah!
Sio Abiudi huyo. Sio Abiudi huyo. Sio Abiudi. Hii nyimbo kaandika Abiudi. Ameandika
Alikiba anaimba kama Abiudi.
Sio, ameandikiwa na kwa Abiudi alivyoandika kaona wewe siwezi kuacha hivyo lazima ndio. She sound like pa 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 pa. Eh bana, tarehe 8 tunakutana wapi mwana?
Tarehe 8 mwezi wa pili, Small Planet. Ukikosa unakosa wewe.
Yes.
Utakosa vingapi? Sielewi.
Bana, ni party la kibabe amelala ndugu yangu hapa, wasanii kibao tunakutana pale. Eti tunakutana ui, wasanii wanakutana pale.
Kwa nini sio msanii?
Wasanii wanakutana pale. Jiandae kisaikolojia kwamba Jumamosi ijayo utalala nje. She sound like mama Abiudi atakuwepo.